Watu 14 wakiwemo watoto 10 wanapokea matibabu katika hospitali ya rufaa ya Samburu baada ya kula nyama iliyokuwa na sumu katika kijiji cha Sagumai katika kaunti hiyo ya Samburu. Agnes Penda anaarifu.
Hospitali ya Rufaa katika kaunti ya Samburu ilipokea wagonjwa 18 kutoka kijiji kizima waliokuwa wanaugua kufuatia kula nyama ya mbuzi inayodaiwa kuwa na sumu.
Hiyo mbuzi akagonjeka siku moja tu, siku ya pili hiyo mbuzi angekufa. Unajua hiyo mbuzi sisi tulikuja tungekula, hakuna ile mtu amekula hata kitu kidogo, amekuwa tu mgonjwa.
Kulingana na madaktari, wagonjwa waliofika kwa dharura wana dalili za kutapika, kuumwa na kichwa na tumbo. Wagonjwa hao wameshapata nafuu baada ya matibabu na baadhi wameruhusiwa kwenda nyumbani. Maafisa wa afya wamefika katika kijiji cha Sagumai ili kuchukua sampuli za mnyama huyo na kuzipima ili kujua kusababisha ugonjwa huo.
18 patients who had this history of having taken that meat and had those symptoms, those common symptoms.
Kulingana na wenyeji, walimla mbuzi huyo alipokufa baada ya kuwa mgonjwa kwa muda. Wakazi wameonywa dhidi ya kula mizoga, pia wametakiwa kuwahusisha maafisa wa afya kila mara wanapochinja mifugo wao. Agnes Penda, KTN News.